Mambo vipi? Karibu sana katika mwendelezo wa masomo yetu. Karibu sana katika mwendelezo wa masomo yetu. Tutakuwa tukiendelea na somo letu la adui namba 5. Tutakuwa tukiendelea na somo letu adui namba 5. Sasa tutakuwa tukiangalia kuhusiana na somo moja muhimu sana, adui namba 5. Adui namba 5 ni soko imara. Adui namba 5 tutakuwa tukiangalia kuhusiana na soko imara. Soko imara. Okay, mwisho wa siku ni kwamba ushindi haupo katika ufugaji. Kitu cha msingi ambacho nataka uweze kujua ni kwamba ushindi haupo katika ufugaji, kwa sababu kila mtu anafuga au kila mtu anafikiria kufuga. Ushindi upo kwenye kubadili ufugaji kuwa maisha. Watu wengi sana wanasumbuka kuamini kwamba inawezekana kweli, naweza kuwa tajiri kupitia mradi wa kuku na bustani, naweza kufanikiwa kupitia mradi wa kuku na bustani. Kwa nini? Wanaona watu ambao hawakuweza kubadili ufugaji kuwa maisha. Walifanikiwa kufuga, lakini hawakufanikiwa kubadili ufugaji kuwa maisha. Hiyo ndio tofauti. Sasa basi, daraja la kubadili ufugaji kuwa maisha ndio tunaita soko. Daraja la kubadili ufugaji kuwa maisha ndio tunaita soko. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tumeangalia vitu vingi sana na naweza nikakwambia kwamba umejifunza vitu vikubwa vikubwa mno. Kama kweli uko serious, yani kama kweli unasema, unajua kuna ile tu imetokea kwenye maisha unasema asante, nitafanyaje? Hebu ngoja nijaribu jaribu nisikie wanasema nini. It's okay. Lakini nazungumzia mtu kama kweli uko serious unataka kubadilisha maisha yako. I'm really telling you, umejifunza, umeonyeshwa mwanga wa nini ambacho kimepelekea watu wengi wakabaki kuwa wafugaji, wakabaki kuwa wafugaji, lakini hawana maisha. Umejifunza mbegu bora, umejifunza eneo la kufugia, umejifunza lishe na chakula, magonjwa, ukajifunza sijui kitu gani. Kama usipokaa chini ukajifunza vizuri kimkakati kuhusiana na swala la soko, hakuna kitakachotokea. Nilichojifunza kwenye uzoefu wangu wa miaka zaidi ya 12, watu wengi sana wako tayari kuwekeza nguvu zote kutafuta mbegu bora, kutafuta namna watapunguza gharama za chakula, lakini hawako tayari kukaa chini na kuwekeza kujifunza ishu ya soko. Hapo ndipo pameshindwa, ndipo ambapo leo tunapata shida kuwaonyesha watu kwamba huu mradi ni biashara. Kuna sana unajishangaa, una ka project kadogo tu nyumbani ka bustani, lakini kana save gharama zote za maisha. Mpaka unasema unajiuliza, huyu mtu anayetoka asubuhi anaenda anapambana huko huko mabarabarani na wapi, analipwa 150,000, analipwa 200,000. Hivi kuna saa yaani kuna saa huwa anakaa na waza yaani inaingiaje akilini? Umekaa nyumbani na bustani yako, just a simple garden, unateza zako shilingi 15,000 kwa siku, 20,000 kwa siku, alafu sasa watu wanakuja kukubembeleza, wanakuambia, sasa ndugu yangu, kesho nitapata mboga, kesho nitapata mayai. Sasa unajiuliza swali kwamba kumbe unaweza ukakaa nyumbani ukatengeneza 15,000 kwa siku, ukatengeneza 20,000, no stress. Alafu sasa kuna mtu anatoka anakimbizana, anaenda huko na huko, anapata 150,000 kwa mwezi, 200,000. Unaweza kuwa unapata 500,000, lakini ukipima kiwango cha stress cha ile pesa ambayo umeipata, yaani mwenyewe unasema kabisa, Mungu wangu. Sasa wanakaa najiuliza, nasema hivi imetokeaje? Yaani kuna saa mwenyewe anajishtukia tena. Unajua kuna wakati ukivaa kiatu cha maisha cha watu jinsi wanavyoteseka. Okay, angalia mtandaoni watu wanavyo comment. Unajua unaona kabisa, yani kabisa kuna opportunity ambayo mtu anaweza kaifanya katulia zake nyumbani. Okay, sio mbaya, una biashara sawa, una mradi sawa, umeajiriwa sawa. Sasa rafiki yangu, kwa nini usianzishe ka side hustle kengine pale nyumbani? Lakini mwisho wa siku wana conclude hivi, katika kila jambo lina jinsi ya kufanya. Usipojua jinsi ya kufanya utateseka mpaka siku ya mwisho. Hiyo ndio point ya msingi. Nilichokuja kubaini, nilichokuja kujua, watu wamekuwa maskini, watu wamekuwa na mateso. Kwa sababu gani? Wameshindwa kuconvert kitu walichonacho kuwa maisha. Wameshindwa kubadili mradi wa kuku kuwa biashara. Wameshindwa kubadili mradi wa bustani kuwa biashara. Simple and clear. Wapi penye shida? Soko. Kama leo ningekuwa najitafuta, yani okay, kama leo ingekuwa ndio miaka yangu 10 iliyopita, kazi ambayo ningetafuta ambayo nafikiri ingekuwa rahisi ni soko. Watu wana mabidhaa, watu wana mavitu, lakini wamefeli jinsi ya kubadili vile vitu kuwa pesa. Sijui nikwambiaje unielewe. I hope unanielewa, lakini hongera sana kwa kuendelea kufuatilia. Kazi kwako, chukua haya madini. Utajiri mkubwa umefichwa kwenye soko. Hii point andika, usikaendelea kunisikiliza na unakosa cha kuandika. Utajiri mkubwa umefichwa kwenye soko. Utajiri mkubwa umefichwa kwenye soko. Market, soko. Ukiwa na uhakika wa soko umeshinda. Ukiwa na uhakika wa soko umeshinda. Mtu yoyote akikufundisha somo la soko, masomo moja kati ya masomo gari duniani, mojawapo ni somo la soko. Mimi nafikiri nikistaafu kufanya kila kitu, kazi nitakayokuwa nafanya ni hiyo tu, kwa sababu ndio kazi yenye pesa nyingi. Yaani kama nitataka kutengeneza pesa sasa, nasema sasa Ahazi, nataka niamue sasa kutengeneza pesa serious. Unajua kuna saa unawaza kama pesa Mungu anazileta tu, kwa nini uhangaike nazo? Lakini kuna saa inafika unapata hasira, unasema hii kitu gani? Mbona maisha yako hapa yamefichwa hapa tu, mtu anataka afungue kidogo. Sehemu inayosumbua watu na wamepuuza market. Kwa nini inaonekana ngumu? Inaonekana ngumu kwa sababu hujaipa kipaumbele, hujaipa nafasi. Ukiona biashara zinazofanya vizuri, secret ni marketing strategies, mikakati ya soko. Sasa basi, kama upo serious kwenye kutaka kujenga utajiri kupitia mradi wa bustani, lazima uweke mkakati wa soko. Usipoweka mkakati wa soko, umeisha. Sasa iko hivi, soko sio tukio. Soko sio tukio. Wacha niiweke hivi, soko sio tukio, soko ni mchakato. Soko sio tukio, soko ni mchakato. Hii point ambayo ikukae kwenye akili yako. Soko sio tukio, soko ni mchakato. Leo hii kwa mfano, unakutana na watu wengi sana. Sasa nikifuga kuku nitauzia wapi? Ukishaona mtu anauliza nitauzia wapi, hilo sio swali sahihi. Yaani ukishaona tu unaingia kwenye project, unaingia kwenye biashara, alafu ukasema sasa nitauzia wapi, ulichofanya umeonesha kiwango cha ufahamu ulionao. Sasa kama ni mimi nitafikiria jinsi ya kukusaidia, lakini ukimwambia mtu mwingine hivyo anaona kabisa huyu bado. Okay, tujalie umejibiwa. Soko lipo Kilombero kama uko Arusha. Soko lipo Kariakoo kama uko Dar es Salaam. Soko liko Mwanjelwa kama uko Mbeya. Sawa? Aha. Okay. Wale watu ambao kila siku wanafanya biashara pale ni matajiri. Si umeshaonyeshwa soko kwamba soko liko Kilombero, soko liko Mwanjelwa, soko liko Kariakoo. Wale ambao wanafanya biashara kwenye hilo soko, kwenye hiyo sekta ambayo ni matajiri.
Ina maana kuna siri. Kuna siri kwa sababu wale watu jinsi unavyotaka kuwa utakuwa kama wale watu. Ndio maana nikasema hivi, soko ni mchakato. Ukifanya kitu ambacho kila mtu anafanya, sasa una tofauti gani na wao? Soko imara. Sikiliza vizuri, tunazungumzia kitu ambacho nataka ukielewe, ndio haya masomo utaelewa. Usipoelewa huwezi kuelewa. Hatujasema soko, tumesema soko imara. Pointi ya adui namba 5 sio soko. Pointi ya adui namba 5 ni soko imara. Sasa soko lipo. Kwa mfano ukiangalia kwenye mradi wa kuku, soko halijawahi kufeli. Ukienda leo kwenye haya masoko wanataka kuku. Hata ukimkuta mtu ambaye amejaza kuku pale, ukimwambia na kuku, hata kuambia nimeshajaza, atafanya anachoweza kukifanya, ahakikishe wale kuku wako wamewachukua. Hata kama ana kuku leo hajauza, lakini atahakikisha wale kuku ambao umemuonesha atawachukua. Maana yake nini? Ana uhakika atauza. Maana yake kwa hii soko lipo. Tunachokitafuta sisi sio soko. Tunachokitafuta sisi kinaitwa soko imara. Hiyo ndio pointi ya msingi, na hiyo ndio sababu unatakiwa uingie kwenye program. Kama unataka kufuga kuwa tajiri, huhitaji soko, unahitaji soko imara. Kama unafuga tu ili mradi wewe uonekane unafuga kama watu wengine, endelea tu na mambo yako, wala hiyo usisumbue watu. Manake nini? Manake ni hivi, tunapozungumzia soko imara, hili linatengenezwa. Soko imara, andika hapo, soko imara linatengenezwa, linatengenezwa. Soko imara linatengenezwa. Soko lipo, ila soko imara linatengenezwa. Hiyo ndio pointi ya msingi ambayo nataka uweze kutoka nayo hapo. Sasa basi ni hivi, soko imara manake nini? Soko imara manake nini? Ni soko lenye uhakika. Ni soko lenye uhakika. Soko imara manake nini? Ni soko lenye uhakika. Soko imara manake nini? Ni soko lenye uhakika. Swali ambalo unatakiwa kujiuliza, nina uhakika na soko langu? Soko ambalo litanipa pesa ambayo mimi nataka. Sikiliza, sio soko ambalo litanipangia pesa ya kunipa. Soko ambalo litanipa pesa mimi nayoitaka. Una uhakika? Hiyo ndio pointi ya msingi. Kama soko lipo, alafu soko litakupangia pesa ya kupata, hilo soko lipo, ila sio la uhakika. Soko ninalofikiri lina uhakika kiasi gani? Okay, je, ninaweza kuuza ninapotaka? Angalia sifa za soko imara. Cha kwanza, litanipa bei nayotaka. Je, ninaweza kuuza kwa muda ninaotaka? Ninaweza kuuza kwa kiasi ninachotaka? Ise. Hivi watu huko mtaani wanateseka kwa sababu gani jamani? Kuna mtu saizi ananyosha miguu mahali, ana simu, ana bando, anaangalia udaku na anasema maisha ni magumu, na kuna masomo ya bure kabisa yanaendelea. Aise, kama shetani ndio aliyekabidhiwa hii dunia kuwatesa watu, kafaulu aise. Sikiliza, soko imara ni soko lenye uhakika. Uhakika katika maeneo yafuatayo. Una uhakika utauza, cha kwanza, kwa bei unaotaka, kwa muda unaotaka, kwa kiasi unachotaka. Kama hivyo vitu vitatu Havitajibiwa. Hilo sio soko imara. Hilo sio soko imara. Sasa basi, hilo sio soko imara. Okay, kama hivyo story kwa watu wengine, wacha tukupe story ya rafiki yetu mmoja anaitwa Neema. Neema alianzisha project yake. Kama ambavyo tunajua, kila mmoja anaanzisha project kwa design tofauti. Kasikia kwa analipa akaamua kuweka. Okay. Alifanikiwa kuwavusha hapa mwanzo. Wakataga, wakaanza mayai kaanza kukusanya. Alivyoanza kukusanya, baadaye mayai yanajaa. Ngoja kabla sijakupa hiyo story. Unajua leo kwa mfano, ukiwa unafuga kuku 100, maana mara nyingi nimekuwa naambia kuku 300, sijui kuku 200. Ngoja leo niwapatie mfano mmoja ambao ni very simple. Ukiwa unafuga kuku 100, unategemea kupata tray 2 kwa siku. Haya mayai 60. Sasa angalia, kwa siku 5 una tray 5. Sasa Neema alikuwa na uwezo wa kukusanya tray. Kila tray zikiongezeka, stress zinaongezeka. Unajua maisha ya mfugaji ambaye hatafuti taarifa yuko hivi. Siku ameingiza vifaranga, ana stress balaa. Kuku akianza kutaga, ana stress kuliko siku ameingiza vifaranga. Kwa sababu anawaza, mayai yanaongezeka, nitapeleka wapi? Sasa Neema alichokuwa anakifanya, anaanza kupiga simu. Anaenda kwenye maduka, jamani na mayai, jamani na mayai, kapanic. Wanaambia leta kesho. Tuna order. Bwana labda upunguze. Jamani, mwenzenu kuku anakula jamani, chakula kimepanda. Ambia bwana sisi tuna mayai. Mwisho wa siku anaishia kuuza kwa bei ya chini. Kilichokuja kutokea, anarudi nyumbani na uchovu, amechoka, amekasirika. Mwisho wa siku akakutana na mwanafunzi wetu mmoja wa Jamila. Jamila akamwambia, mbona unateseka? Tena Jamila alikuwa na kuku wake 50. Maanake ni mayai machache lakini hana stress. Jamila akamuuliza, kwani wewe unafanyaje? Mbona mwenzio unateseka? Jamila akamwambia Neema, sikiliza, mimi mwenzio nimetengeneza mfumo wa kupata wateja. Kwa hiyo sijawahi kutoka na kuteseka kwenda kutafuta watu. Kwa maanake mimi wateja wananifata wenyewe. Wateja, yani mimi sitafuti wateja, ila wateja wananifuata wenyewe. Ndipo Neema akaanza kufunguka. Baada ya muda akajua siri ya biashara sio kukimbizia watu. Siri ya biashara ni kutengeneza mfumo utakaopelekea watu wenyewe waweze kuja. Wakati nimekaa na tafakari, ndio nikaa najiuliza, aha, kumbe kwenye maisha unateseka kwa sababu unakimbizia watu. Unatoka unakimbizia. Siku zote pesa iko hivi. Pesa kwa mtu ambaye hatafuti maarifa, pesa ni mtumishi, ni bosi. Kwa mtu ambaye hatafuti maarifa, pesa ni bosi. Bosi maana yake nini? Wewe ndio unamkimbizia bosi. Yaani wewe ndio unamkimbizia bosi akupe mshahara. Pesa kwa mtu aliyekaa chini, anafanya vitu kwa utaratibu, ana mikakati, amejiwekea utaratibu wake, anatafuta information. Pesa kwa huyo mtu ni mtumishi. Pesa ni mtumishi mzuri kwa mtu mwenye ufahamu. Okay, mwisho wa siku nikatokea Neema akaanza kujifunza taratibu, akili kaanza kufunguka, akatoka kwenye kuwa na kuku 100 mpaka kuwa na kuku 1000. Leo tunapozungumzia maisha yake yamebadilika na kila kitu kiko sawa. Je, stori ya Neema ni ya kwako? Ukweli kuhusu soko. Kwa nini wafugaji wengi wanahangaika kuuza? Twende kazi. Kwa nini wafugaji wengi wanahangaika kuuza? Kwa nini wafugaji wengi Wanahangaika kuuza. Haya, angalia hapo, nione maua yenu kama mko na mimi au niko mwenyewe. Haya, twende kazi. Kwa nini wafugaji wengi wanahangaika kuuza? Namba moja, wanaanza uzalishaji kabla ya soko. Wanaanza uzalishaji kabla ya soko. Kwa nini wafugaji wengi wanahangaika? Namba moja, wanaanza uzalishaji kabla ya soko. Wanaanza uzalishaji kabla ya soko. Maana yake nini? Kwanza anafuga, baada ya muda anaanza kutafuta wateja. Kwa mwisho wa siku anauza kwa hasara. Anauza kwa hasara. Maana yake leo kwa mfano, kuku wako unaanza kuingiza bandani. Nimesema hivi, soko sio tukio. Soko ni mchakato. Mantiki hii sababu ni nini? Wanashtukiza soko. Yaani kuku ameanza kutetea, yupo kimya. Ameanza kuona mayai, yupo kimya. Yanafika tray, yuko kimya. Tray ya pili, yuko kimya. Siku ameishiwa chakula, anabeba tray 5, anapeleka sokoni. Wewe kwa nini utauza kwa faida? Huwezi kuuza kwa faida. Kwa nini? Soko hukuliandaa. Soko hukuliandaa, lazima ufeli. Namba mbili, wanauza bidhaa sio thamani. Mwalimu aliyewafundisha ujasiriamali aliwaroga kwenye hii sehemu hapo. Wanauza bidhaa sio thamani. Kuna siku moja nilikuwa Dar es Salaam, nikawa najiuliza kitu kimoja. Shati ambalo linauzwa Mchikichini ni shilingi 7,000. Shati lile lile ukilichukua ukaliona liko Mlimani City linauzwa 30,000 mpaka 35,000. Manake ni mara 5 zaidi. Shati lile lile bei tofauti. Tofauti ni nini? Tofauti ni nini? Iko hivi, wanasema nauza mayai, soko linaona mayai yale yale kila mahali. Sasa ikiwa kila mtu anauza mayai, kwa nini wanunue kwako? Kwa nini wasumbuke kutoka nyumba 5, nyumba 10 waje kununua kwako? Okay, simple. Ukiangalia kwa mfano leo sisi tuna bustani, lakini kuna magenge ya mboga yako mtaani. Kwa nini mtu aache magenge ambayo amekuwa akinunua miaka yote aje kununua kwetu? Tatizo ni nini? Wanauza bidhaa, sio thamani. Ukitaka kufanikiwa, jifunze kuuza thamani ya kitu. Acha kuuza bidhaa, utafeli. Utafeli. Watu wameshasikia stori hizo za kila siku. Kwa nini wanunue kwako? We ni nani? Utofauti uko wapi? Namba 3, wanategemea madalali. Namba 3, wanategemea madalali. Kwa nini watu wengi wanafeli? Wanategemea madalali. Nakumbuka kuna mteja wetu mmoja aliwahi kununua kuku kwetu, ilikuwa kama sio 300 400. Sasa baada ya miezi 6, unajua ile unachambua majogoo unauza. Alikuwa ametupa taarifa kwamba anauza, lakini sijui nini katokea. Baada ya muda akakutana na jamaa mmoja akamuuzia kuku wote. Aliuza kuku 150. Aliuza kila kuku shilingi 13,000. Yule bwana sasa sisi tulikuwa tujui kama ndio yeye ameuziwa au vipi, kwa sababu tulikuwa on the way kwenda kwa huyo bwana. Sasa hapo katikati sijui ikatokea nini, akakutana na huyo dalali. Wakati naongea na huyo dalali akasema, bwana, nimekutana, wakati alikuwa anajua sina dini na kuku. Wala kuna kuku nimewanunua ni wazuri. Akasema okay, na kuku hawa wamenipa utajiri. Sasa wamekupa utajiri? Nikamwambia yes. Sikiliza, nimenunua shilingi 13,000 kila kuku. Nimeuza 19,000.
Faida yake hapa ni shilingi ngapi? Kwa haraka haraka. Maana ni 7,000. 7,000, no, 6,000. Yes, 6,000. 6,000 mara 150 tunazungumzia 900,000. Yaani jamaa alitengeneza 900,000 per day. Ukitoa 50,000 ya usumbufu, 850,000 kwa siku. Hebu niambie, huyu aliyekaa na kuku miezi 6 kauza shilingi 13,000 kwa kila kuku. Kama amepata faida kubwa hapa ni 2,000 kwa muda wote wa miezi 6 kukaa nao. Huyu jamaa ndani ya sekunde katengeneza 900,000 kwa siku. Mwisho wa siku faida yote inaenda kwenye madalali. Sikiliza, unaweza ukaokoa pesa nyingi kama utajifunza marketing strategies. Kama usipojifunza, endelea kuwatengenezea madalali. Namba 4, hawajitofautishi. Tatizo la wafugaji wengi wanaendelea kuteseka kwa sababu gani? Namba 4, hawajitofautishi. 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 Hakuna tofauti. Siku zote biashara kinachouza sio bidhaa, kinachouza ni sababu. Kwa nini ninunue kwako? Lazima ujitofautishe. Lazima ujiweke katika mfumo ambao nikinunua kwako nakuwa na sababu. Lakini kama hakuna kujitofautisha, mimi nauza tu jamani, nauza jamani, na kuku jamani mnikumbuke, na kuku jamani mnikumbuke. Hakuna mtu anayenunuaga kitu kwako kwa sababu amekuonea huruma. Na kati ya watu ambao hawana huruma ni wateja. Wateja huwa hawaombwi, wateja huwa hawabembelezwi. Mtu ambaye hana huruma duniani ni mteja. Kwa sababu mteja sio ndugu yako. Mteja hakufahamu, hanunui kwa sababu una njaa. Ananunua kwa sababu ameona kuna sababu ya kununua. Sasa wewe nenda katietie huruma mtaani, jamani na majogoo, jamani mnajua, jamani mje mniungishe, jamani, jamani, jamani mnisaidie mwenzenu, sio nini. Utalala njaa. Unaona, watu hawanunui kwa sababu umetia huruma. Watu wananunua kwa sababu yao. Watu huwa hawanunui kwa sababu yako, wananunua kwa sababu yao. Waoneshe sababu, watakupa pesa. Sasa mtu anakuwa nauza kuku na mayai jamani. What is mayai? Kuku ndi kuku vipi? Kuku si wapo tu. Mimi nakumbuka siku moja kuna mgeni wetu mmoja alitembelea, akacheki banda, akaangalia, akasema, kuku mbona kama ise wazuri. Nikamwambia yes. Kitu gani kimekuonyesha wazuri? Wanaonekana kama wamekua kwa haraka. Nikamwambia yeah, exactly. Wana miezi 6. Wana miezi 6. Akashtuka. Nikamwambia unashtuka nini kwani? Kwani unajua upekee wa kuku? Kitu cha pekee ni kwamba unaweza kaamua wakawa nyama au wakawa mayai. Sisi tumetaka wawe mayai, ndio maana wako hivi. Kivipi? Yes. Kama ningetaka wawe nyama, wangeweza kuwa bora zaidi hapo unapoona. Vipi, umewahi kufikiri na wewe kuanzisha mradi wa kuku? Yeah, exactly. Nateseka na kuku sijui wanamwaka. Nikamwambia, shida ni nini? Hawakui. Nikamwambia, hawa kuku wanaweza kukua vizuri. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa tuna mpango hata wa kuuza. Ilikuwa tu kama napiga story. Akasema naomba, naomba, naomba unipe jogoo moja. Nikamwambia, oh, sasa natoaje jogoo moja? Akasema hapana, naomba, naomba, naomba. Akanilipa 30,000. Sikumwambia alipe 30,000. Akalipa 30,000, akasema kesho nakuja kuchukua. Nimeona nikupe hii hela, maana yake usije kesho nikaje ukanibadilikia. Kitu gani kimeuza hapo? Sio kuku, ni story ya kuku. Sasa wewe rafiki yangu, unajitofautisha na nini? Unauza tu kama wengine, utasindikiza watu wengine mpaka siku ya mwisho. Namba 5, na ni ya mwisho. Chukua hizo kawe tajiri. Namba 5, hawana mwendelezo wa kuzalisha. Hawana mwendelezo wa kuzalisha. Hawana mwendelezo wa kuzalisha. Leo mayai yapo, kesho hamna. Leo kuna kuku, kesho hamna. Ngoja nikupe siri moja. Fanya kitu kimoja kitakusaidia, na huo ndio ushauri wa bure ambao ukiuchukua kuna siku utalikumbuka. Ni hivi, tafuta kitu kimoja katika mambo yote ya kuku na bustani. Fanya yote kama unaweza, lakini tafuta kitu kimoja kitakachokutambulisha. Amua hivi, kama Umeamua kuwa champion wa vifaranga, kuwa champion wa vifaranga. Of course nitazungumzia nafikiri kwenye module zijazo, lakini nakupa hii siri kwa sababu nataka ni connect na soko. Tafuta kitu kimoja ambacho kitakutambulisha kwenye maisha. Una uwezo wa kuuza chochote isipokuwa usifanye kosa la kuto kujulikana wewe ni wa kitu gani. Leo kwa mfano, mimi na uwezo wa kuanzisha chochote nikijisikia, isipokuwa brandi ambayo haitafutika, nifanye nifanyacho, ni brandi ya kuku na bustani. Yaani hata nikifanyaje, hii brandi haitakayofutika. Kwa nini? Imewekezewa nguvu, muda, dedication mpaka imefika hapa leo. Leo naweza nikaanzisha chochote na kikasimama. Huwezi ukafahamika kama huna chochote ulicho master. Tafuta kitu katika bustani, katika kuku, tafuta kitu kimoja tu, focus na kile kitu. Amua kuwa bingwa majogoo, amua kuwa bingwa matetea. Kwa mfano, tunaelekea kwenye Idi, kwenye Pasaka, kwenye Makrismasi, kwenye masikukuu. Watu wanakufahamu kwa sababu ya sikukuu. Identity ya bwana ni sikukuu. Yaani ukienda pale ukosi kuku, ukienda pale ukosi mboga. Sisi nakumbuka Dodoma tulikuwa tunasambaza mboga mtaani mpaka tukabadilishiwa jina, tukawa tunaitwa Wamboga. Siku moja nakumbuka tulipata kusikia wakati tunauza mboga kwamba shule ya kata ya yale mazingira haina walimu wa sayansi. Sasa tulikuwa mimi na rafiki yangu anaitwa Zefania. Mimi nimesoma DIT Mechanical Engineering. Zefania alikuwa amesoma nafikiri kitu kama Ruko hivi, medicine. Sasa tukasema, tukajiuliza na Zefania tukasema, hii story wanaozungumzia kuhusiana na mambo ya kwamba walimu hawapo wa shule ya kata, sisi tunaweza tukafundisha. Tukajiangalia tukasema yes, tunaweza. Tukaenda sasa kwenye ile shule. Tumefika tu hivi shuleni, tunashangaa wanafunzi wanachungulia madirishani, Wamboga, Wamboga. Majamaa wanatuharibia. Wanatuharibia mambo ya Wamboga hapa yanatoka wapi? Wakati sisi tunataka tuombe kazi ya kufundisha hapo Dodoma panaitwa Chipogoro. Sasa nakumbuka tumeingia tu hivi nani, tunaingia tu pale nani shuleni, tunasikia Wamboga, Wamboga. Sasa tumeingia kwa ofisi tunasubiria pale, akatokea mwalimu mmoja akasema, mbona wanafunzi wengi wanawaambia Wamboga, nyinyi kuna kitu gani? Akamwambia no, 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 usijali. Tukaenda kwa mwalimu mkuu tukaongea naye. Tukamwambia sikiliza, sisi tumesikia kuna 1 2 3. Tukaambia kaleteni vyeti na nini. Tukaenda tukajipanga tukaleta. Tukaanza kufundisha. Kabla tujaanza kufundisha, yani wanafunzi wote wanatufahamu. Sasa walimu akatuuliza, mbona nyinyi mnaitwa Wamboga? Tukamwambia sikiliza, hiki ambacho wanafunzi wamesema sisi ni Wamboga ni hivi. Sisi ikifika saa 6 ndio mboga zinatoka Iringa zinakuja Dodoma, tunaanza kusambaza. Kwa hiyo sasa hii ndio condition. Kama mnataka tufundishe wanafunzi wenu, imagine shule haikuwa na mwalimu wa sayansi kutoka form 1 mpaka form 4. Kwa sababu kuna mwalimu wa sayansi mmoja akaenda kusoma na mwingine alifariki. Tukasema hivi, sisi tuna muda kuanzia asubuhi hata kama ni saa 12, lakini mpaka saa 6. Kabla ya saa 6 hadi saa 5, kwa sababu tunaenda kuchukua mboga kwenye gari na kupeleka mtaani. Walimu naambiwa walikuwa na wakatupatia vipindi, tukawa tunafundisha kuanzia asubuhi mpaka saa 5 hivi tumeshamaliza. Tukishatoka hapo mboga mtaani. Ile brandi ya Wamboga, yani ile brandi ya kwamba sisi ni watu wa mboga, ilitupatia nafasi kubwa sana pale, kubwa mno pale kwenye yale mazingira. Wewe brand yako ni ipi? Brand inatengenezwa na kufocus na product fulani. Utafanya vitu vyote, lakini tafuta kitu kimoja ambacho unaweza ukakifanya kikasimama. Nataka nikwambie, utakuwa mtu wa tofauti. Utauza kila kitu baada hapo. Kila kitu utauza baada ya hapo. Sikiliza, ukiona haya matangazo wanawatumia hawa watu wa maarufu na nini, maanake wanachokitumia pale ni identity. Mtu anatamani kukaa na mtu ambaye ni icon, mtu ambaye amesikiwa kwamba anafanya kitu fulani. Watu wengi wanatamani kuwa na yule mtu kwa sababu yule mtu ameonyesha matokeo. Tafuta kitu gani kitakutambulisha kwenye hiyo project yako. Naamini nimefanya kazi yangu na wewe ukafanyie kazi nafasi yako. Sioni maua ya kutosha au hamjaenjoy? Nimewapa story hiyo jamani. Okay, sikiliza, huu ndio ukweli. Soko halimuhitaji mfugaji. Naomba nirudie ili sasa kuingia, naomba niandike. Huu ndio ukweli, ukuingia hadi kwenye kisogo, yaani ukuingie hapo ulipo. Soko halimuhitaji mfugaji.
Halimuhitaji mfugaji wala halimjui, wala halimjui. Soko linahitaji suluhisho. Basi andika hii point na bold. Soko halimuhitaji mfugaji wala halimjui, rafiki yangu. Yaani kwanza halitaki hata kujua, linachohitaji ni suluhisho. Basi ukitoa suluhisho, wacha wewe, ngoja nimalizie hii hapa. Ukitoa suluhisho utatafutwa. Ukitoa bidhaa utahangaika. Ehe. Usipotoa utahangaika. Kwa nikupe story, muda sio mrefu nimetoka kuongea na kituo kimoja cha redio. Kimenipigia simu, ni kituo kimoja maarufu sana, na kama ni kuwalipa pesa huwa tunalipa nusu saa, tunalipia nafikiri zaidi ya 200,000. Wamenipigia simu wakasema tunataka tu discuss kuhusiana na topic ya issue ya okay, wakaniambia issue fulani. Nikamwambia ni muda gani? Wakasema nusu saa. Nikamwambia hata kama ni masaa matatu tunaweza. Wakaniambia sawa, kesho saa 8 uweze kufika na tuweze kudiscuss. Kwa nini? Unafikiri wameniita kwa sababu ninaitwa Ahazi? Unafikiri kwamba nimeitwa kwa sababu naitwa Ahazi? No. Nimeitwa kwa sababu naweza kudeliver unachotaka. Redio inasikizwa Tanzania nzima. Hawawezi kukubali kurisk airtime yao kwa mtu ambaye atataka kuongea mataputapu pale. Mheshimiwa, soko alikuhitaji wewe kama mfugaji. Soko linahitaji mtu ambaye analeta solution. Kwisha. Mimi nakumbuka nilipojifunza kwamba biashara ni chombo cha kuleta suluhisho katika soko. Focus yangu ni kufocus na suluhisho. Ndio siku nikasema nimemaliza maisha. Yaani ndio hivyo tu, imeisha hiyo. Ndio maana leo nashangaa huyu mtu anasema sasa nifanye biashara gani inayolipa? Biashara inayolipa. Utakesha, utatafuta mpaka utakao uone. Hawa kuku hawa kuku hawa wapo kama walivyo. Usiingie kwa mentality kwamba wanalipa. Ingia kwa mentality kwamba nimejiandaa kusimama katika kinachotakiwa. Ukisimama kwenye kinachotakiwa, you will succeed. Ukisimama, ukienda kwa sababu ya mkumbo, kwa sababu ya upepo, kwa sababu umesikia wanalipa. Mheshimiwa, hizo pesa ni bora ukale mbuzi. Uwe na kumbukumbu tu kwamba nilishiba. Basi. Sikiliza, wacha nikupatie bonus nyingine hapa. Njia 5 za kupata wateja. Mbona kama nakuzidishia dozi au? Usiogope, unatakiwa kuwa tajiri. Kwa nini sikuzidishie? Ni kwa nini sikuzidishie? Dozi ikizidi nyingine na siku nyingine. Njia 5 za kupatia wateja. Yaani nataka nikupe kabisa hadi chakula. Njia 5 za kupata wateja. Mimi sina wateja. Sasa mimi napataje wateja? Sijui kilikwenda. Njia 5 za kupata wateja. Sasa na hii yenyewe, na hii nimekupatia, alafu bado ndio kulalamika. Hapo sasa nitakuwa na msaada gani? Njia ya kwanza, anza na inner circle market. Namba 1, anza na inner circle market. Hii ndio soko la kwanza. Hii maana yake nini? Ni soko la karibu. Anza na hilo soko. Unazalisha mayai, hakikisha watu wanajua. Unazalisha mboga mboga, hakikisha watu wanajua. Sikilizeni niwaambieni siri. Soko sio kuwalazimisha watu. Soko ni kuhakikisha watu wanajua unachofanya. Ni kuhakikisha watu wanaelewa unachofanya. Soko step ya kwanza ni visibility. Soko step ya kwanza ni awareness. Visibility manake nini? Manake nimeambiwa naongea Kiingereza. Visibility manake ni kuonekana. Awareness ni kuwafahamisha. Bas. Sikiliza, anza na inner circle market. Inner circle market manake nini? Hawa ndio rahisi zaidi, majirani, marafiki, familia, watu wa karibu. Kwa nini? Hawa wanakuamini tayari. Kwa sababu kigezo ili mtu akupe pesa yake lazima akuamini. Asipokuamini hawezi kukupa. Leo tuna share na nyinyi kuhusiana na haya mambo ambayo tuna share na nyinyi. Tunawaonyesha kwamba yatawasaidia. Sasa bound ya wewe uweze Kuingia hata kwenye programu yetu ni uaminifu. Usiponiamini huingii. Yaani huingii. Kuna mtu anafuatilia hapo wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Si kwamba hahitaji hicho ambacho tunafanya, lakini hajaamini. Tunafanyaje uamini? Sisi tunaendelea kuongea, tunaendelea kufundisha, tunaendelea kuonesha. Itafika moment unasema, hichi ndio kitu nilichokuwa nakitafuta. Utafanya maamuzi, tunaenda hatua zinazofuata. Hakuna mtu atafanya kazi na wewe kama asipokuamini. Hawezi kukuamini kama hajakuona, kama hajakusikia, kama hajakuelewa. Hakikisha unafanya, anza na watu wa karibu, majirani, marafiki, nani. Kwa nini? Hawa watu tayari wanakuamini, tayari wanakujua. Jambo la muhimu, hao ndio msingi wa biashara. Anza nao, hao ndio msingi wa biashara, anza nao. Namba 2, tumia WhatsApp kama duka lako. Tumia WhatsApp kama duka lako. Tumia WhatsApp kama duka lako. Mwenzetu, tunatumiaje WhatsApp rafiki yangu? Kujiselfie na kuchati. Status unaweka nini? Picha unashare picha gani? Hivi ukishare picha umependeza, nini kinakusaidia? Yaani umetafuta suti yako hii nzuri, ukapiga picha ukashare kwenye status. For what? Unauza nini? Au wewe ndio bidhaa? Sikiliza, tumia status kila siku. Share picha za mayai, picha za kuku, picha za shuhuda. Watu wanaanza kuona wewe ni supplier wa uhakika. Watu watakuona leo, hawatafanya biashara na wewe, lakini wanakuweka kwenye kumbukumbu zao kwamba siku moja watasikia mtu anahitaji bidhaa yako, watataka wao bidhaa. Wakisikia mtu anahitaji, watakurecommend, watataka bidhaa, watanunua. Tumia WhatsApp kama duka lako. Usitumie WhatsApp kama ni kitu fulani tu ambalo hivi dunia sasa hizi kweli unatumiaje mitandao? Namba 3, tengeneza mfumo wa subscription. Tengeneza mfumo wa subscription. Subscription maana yake nini? Kujisajili. Mfumo wa kujisajili. Watu wawe members. Watu wawe members. Of course hii ni level ya juu kidogo, lakini ichukue na yenyewe, wewe unataka kuwa tajiri. Baada ya kuuza kila siku, wateja wajiunge. Kwa mfano, kama unataka tray moja kila wiki, yaani wewe unataka supply kila wiki tunakupa tray moja, tuambie. Lakini pia labda unafanya delivery kila Jumamosi, wanakuwa wanajua. Kwa unapata soko la watu wenye uhakika kabla hujazalisha. Kwa unazalisha ukiwa unajua kabisa na wateja wangu 5 na wateja wangu 10. Hiyo inaita mfumo wa subscription. Na imani umenielewa. Kitu kingine, uza hadithi, sio bidhaa. Uza hadithi. Uza hadithi jumlisha afya, sio bidhaa. Uza hadithi jumlisha afya, sio bidhaa. Badala ya kusema mayai shilingi 9,000. Sasa ndio mambo gani hayo? Oh, wow. Haya bwana, ngoja ni appreciate huyu amesema Josna. Safi sana kaka, watching from US, napata madini. Oh wow, tumepata mwanafunzi kutoka Marekani. Alika Wamarekani wenzio uko, waambie wasikilize kipindi, tuko Tanzania. Haya bwana, safi sana, safi sana, karibu sana ndugu yangu. Okay, sikiliza. Tunasema uza hadithi jumlisha afya, sio yai tu. Badala ya kusema nauza mayai 9,000, sema hivi, mayai ya kuku waliolishwa lishe kamili na bora kwa usalama wa afya. Wewe unachouza sio mayai, unachouza ni usalama wa afya. Sisi hatuuzi mboga. Sikiliza, sisi tunauza usalama wa afya za familia. Tofauti ni kwamba mtaani wakienda kununua wananunua mboga, sisi wakija kwetu wananunua afya. Sasa kipi chenye thamani? Labda niwaulize maswali. Kipi chenye thamani, mboga au usalama wa afya?
Ukienda kumuuzia mtu anayetotolesha vifaranga mayai, haumuuzii mayai kwa sababu mayai yapo dukani. Wewe unamuuzia uhakika wa yeye kupata faida. Sasa swali linakuja, je, yeye anachokitafuta nini? Anatafuta mayai au anatafuta uhakika wa kupata kifaranga? Sijui kama naelewa anachokiongea. Sasa manake nini? Change your mind, badili jinsi unavyofikiri. Ngoja leo niwafundishe kitu kimoja ambacho sikupanga kuwafundisha. Nataka niwafundishe, nione comment zenu hapo. Zikifika 5 nitawafundisha na mtanikumbusha, maana naweza nikasahau. Kuna kitu nataka niwafundishe, tofauti ya maskini ananunua nini, mtu wa kati ananunua nini, na tajiri ananunua nini. Hiyo ndio siri. Ukitoka nayo hiyo, umeshakuwa tajiri. Kwa usiuze mayai, uza thamani. Bei yako inapata nguvu kwenye sababu unayotumia kuuza. Watu huwa hawanunui bidhaa wala huduma yako. Watu wananunua sababu iliyo nyuma ile bidhaa. Hiyo ndio point ya msingi, na hiyo ndio statement ya marketing. Haya, namba 5. Nimewapa kazi, mkifika watano mkaniambia nitawapa hiyo siri. Msipofika siwaambii. Namba 5. Namba 5. Tengeneza kitu kinaitwa ushirika, partnership. Tengeneza partnership au inaita ushirika. Tengeneza ushirika, partnership. Kwa mfano, unaweza kuwa partner na migahawa, hoteli ndogo ndogo, mamalishe hawa. Wale wanahitaji supply ya kudumu, wanahitaji supply ya kudumu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukiwa na magenge matatu tu, wewe ni tajiri. Kila genge moja likachukua mboga ya shilingi 15,000. 15,000 mara tatu ni 45,000. Toa 5,000 ya matumizi ya maji na barabara, imebaki 40,000. 40,000 mara mwezi ni 1.2 million, mshahara ambao mtu mwenye degree hana, labda sijui wa masters, mimi sijui. 1.2 million, unalea familia, uko nyumbani, maisha yanaendelea. Kama uko busy na biashara, yule kijana ambaye anachunga ng'ombe pale nyumbani, anafyekea majani, mfundishe jinsi ya kupima ile mboga, awauzie wateja. 1.2 million kwa wateja watatu. Kwa ina uhakika tuna mteja ambao tunamuuzia sisi wagenge. Kingine, wale watu ni uhakika. Sikiliza niwaambieni siri ndugu zangu, haya ni maisha. Wale watu ni uhakika kwa sababu kila siku lazima ile bidhaa we nayo, na wale watu tayari wana customer base kubwa. I say, nani ashuke waambie? Wale watu tayari wameshatengeneza mfumo. Mimi nakumbuka mteja wetu alituambia hivi, unajua kwa nini napenda mboga zenu? Mboga zenu zikilala hata siku tatu zinauzwa. Nikinunua za sokoni, zile mboga za sokoni nikilala asubuhi ni uji, makemiko na nini hazifai kuwauzia wateja. Ile ni pesa inakusubiria kuchukua. Yaani ni pesa ambayo tayari iko pale inakusubiria wewe, chukua tu, chukua, nenda zako. Wateja watatu tu. Tengeneza kitu kinaitwa partnership business. Kwamba ninazalisha kwa mteja wangu anataka. Sasa kwa sababu nazalisha mteja wangu, labda migahawa, hoteli ndogo ndogo, mamalishe, hawa ni supplier wa kudumu. That is the point. Jambo la muhimu ndugu yangu, mmeshafika? Hamna, hamjafika. Haya bwana, kama mjafika sawa, nitawafundisha kwenye WhatsApp. Hapa sitawafundisha. Sikiliza. Mfugaji wa kawaida, hii ndio point ya muhimu nataka uiandike. Mfugaji wa kawaida anatafuta soko baada ya kuzalisha. Mfugaji mshindi anajenga soko kabla ya kuzalisha. Hiyo ndio point. Mfugaji wa kawaida anatafuta soko baada ya kuzalisha. Mfugaji mshindi anajenga soko kabla ya kuzalisha. Kama unahangaika kuuza, bado hujajenga mfumo wa soko. Kama unahangaika kuuza, bado hujajenga mfumo wa soko. Ukijenga mfumo wa soko, utatafutwa, sio kuwatafuta watu. Utatafutwa, sio kuwatafuta watu. Hiyo ndio pointi ya msingi. Haya, sasa naomba niwafundishe kitu kingine hapa tena. Okay. Hii sijui niwafundishe au niache? Na mambo ni mengi afu muda umeniishia. Okay, sawa. Sikiliza, ngoja niwafundishe kitu kimoja hapo kitawasaidia. Bado sijapata comment za kutosha. Watu watatu tu ndio mmesema mnataka kufundishwa. Mimi nimewaambia watano. Watano, watatu hamtoshi. Nataka niwafundishe kitu kimoja cha madini ambacho ukikijua hicho umeshamaliza.
Ujue unaenda kuhangaika na nani, unaachana na nani, kwa sababu sio kila mtu akuhangaika naye. Sasa siwezi kuwafundisha kama mko tayari. Sikiliza niwaambie kitu kimoja. Iko hivi. Wacha nikufundishe jinsi ya kupata wateja kwenye WhatsApp. Jinsi ya kupata wateja kwenye jinsi ya kupata wateja, jinsi ya kupata wateja kwenye status. Jinsi ya kupata wateja kwenye status. Jinsi ya kupata wateja kwenye status. Haya. Sikiliza. Nataka nikufundishe jinsi ya kupata wateja kwenye status ndani ya siku 3. Alafu nitakupatia bonus ya jinsi ya kupata wateja kwa siku moja. Sikiliza vizuri. Siku zote elewa kwamba soko linatengenezwa. Cha pili, soko sio tukio, soko ni mchakato. Nukuu ya maneno nayokuambia kwa sababu ndio key point. Aha. Kama soko linaandaliwa, kama soko linatengenezwa, sasa natengenezaje? Soko ni mahusiano. Sasa ni mchakato gani ambao nautumia kujenga mahusiano? Hiyo ndio point ya msingi. Sasa nataka nikuoneshe njia rahisi sana ambayo unaweza kuanza kwenye soko pale kutumia simu yako, au sio? Siku ya kwanza wafanyaje? Siku ya kwanza amsha tatizo. Siku ya kwanza amsha tatizo. Wanafunzi wangu nimewapenda mpaka nimepitiliza. Yaani nawafundisha matatizo na nawapa na suluhisho. Mmetisha. Sikiliza, siku ya kwanza amsha tatizo. Unaamshaje? Unaamsha hivi. Unashare status tatu. Status ya kwanza inasema hivi. Status ya kwanza sasa inasema hivi. Status ya kwanza inasema hivi: unajua mayai mengi tunayokula hayajulikani kuku wake wanakula nini? Hiyo status ya kwanza. Unajua mayai mengi tunayokula hayajulikani kuku wake wanakula nini? Basi. Status ya pili, wengi wanatafuta bei nafuu lakini wanasahau afya ya familia. Status ya pili hiyo. Wengi wanatafuta bei nafuu. Kumbuka mayai yako ni 12,000, 15,000 hapo. Kwa lazima udefend biashara yako. Wengi wanatafuta mayai ya bei nafuu lakini wanasahau afya za familia yao. Status ya tatu. Hiyo ni siku moja. Inasema hivi: mimi nimeamua kufanya tofauti. Kuku wangu wanapata lishe bora na uangalizi wa karibu. Maliza. Basi, ondoka zako. Hiyo ni day one. Kazi ya day one ilikuwa kufanyaje? Kuamsha tatizo. Twende siku ya pili. Siku ya pili, jenga imani. Jenga imani. Kuna mtu mmoja tu ataendelea kufuatilia status zako siku ya pili. Sema asa kujenga imani. Status ya kwanza, weka picha. Weka picha ya kuku. Kama na kabanda kako hapo fresh. Weka picha ya kuku na banda. Tunajenga imani. Tuliibua tatizo, tunajenga imani. Ukishaweka picha ya banda, andika hivi, status ya kwanza siku ya pili. Hawa ndio kuku wangu. Nalisha kwa umakini, sio kubahatisha. Hata maua tu sioni. Hawa ndio kuku wangu. Najua mko busy kuandika lakini nawatania. Hawa ndio kuku wangu. Nalisha kwa umakini, sio kubahatisha. Picha ya kwanza hiyo. Picha ya pili, status ya pili, weka picha ya mayai. Unaandika hivi kwenye status: mayai fresh kila siku, sio ya kuhifadhiwa muda mrefu. Mayai fresh kila siku, sio ya kuhifadhiwa muda mrefu. Picha ya pili hiyo. Picha ya tatu naandika hivi. Status ya tatu manake. Usiweke picha, usiweke, weka tu maneno. Unaandika hivi: natafuta watu wachache wanaotaka supply ya uhakika kila wiki. Kwisha. I say. Umeelewa? Natafuta kwenye bado mtu mmoja hapo kwenye nani? Au 1 2 3 4. Ya, ongezeka mtu mmoja. Nimalizie hichi na wao. Natafuta watu wachache wanaotaka supply ya uhakika kila wiki. Tulia zako. Tulia zako. Siku ya tatu. Kwanza, siku ya kwanza utaanza kusikia comment, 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 comment. Siku ya pili utaanza kusikia comment. Siku ya tatu ndio biashara yenyewe inafanyika. Kwa upande wako wewe ni siku ya tatu. Lakini kama ukitumia hii mbinu nimekufundisha, unaanza kupata wateja siku ya kwanza. Siku ya tatu tunafanya hivi. Status ya kwanza unaandika hivi: nafungua nafasi chache kwa supplier ya mayai ya uhakika. Kumbuka siku ya tatu unafanya kitu gani? Lengo la siku ya tatu. Ngoja niandike hapa alafu nianze kuelezea cha kufanya. Siku ya tatu lengo lake nini? Lengo lake ni kutoa offer, ni kuuza. Lengo lake ni kuuza. Sasa kuuza unatumia neno tunaita offer. Siku ya tatu ni kuuza. Yaani siku ya tatu ni offer, maana yake ni kuuza. Unaandika hivi status ya kwanza. Status ya kwanza unaandika hivi: nafungua nafasi chache kwa supply ya mayai ya uhakika. Siku ya tatu. Nafungua nafasi chache kwa supply ya mayai ya uhakika. Hiyo ni siku ya tatu kwenye status ya kwanza. Status ya pili unaandika hivi: delivery ya mayai fresh kila wiki. Alafu kwenye mabano unaandika hivi: hakuna stress ya kutafuta sokoni. Mheshimiwa, unakuwa wapi? Sikiliza. Status ya pili inasema hivi: delivery ya mayai fresh kila wiki. Alafu kwenye mabano unaandika hivi: hakuna stress ya kutafuta sokoni. Tayari kuna wateja fulani ambao umeshawakuna kwamba kumbe huyu jamaa ana uhakika. Uhakika. Haya. Status ya mwisho sasa ambayo ni ya tatu, tunafunga kazi. Unasema hivi: ni check. Andika nataka. Andika neno nataka. Andika neno nataka. Ni kupange kwenye list. Nafasi ni chache. Basi. Andika neno nataka, ni kupange kwenye listi, nafasi ni chache. Kwisha. Umepata kitu hapo? Nione maua. Umepata kitu? Hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza ukauza. Hivyo ndio jinsi unavyoweza ukauza. Of course kuna maelezo mengine, kwa mfano tutamjibuje akikuuliza na nini. Nafikiri sasa kwa sababu ya muda sitaweza kufundisha. Wale ambao mtachukua hizi nani zenu PDF mtasoma nyinyi wenyewe huko huko. Twende kazi. Mmeshafika kwani? Niwafundishe kile kitu. Haya, nitawafundisha mwishoni. Kwa nini watu wanahangaika kwenye kuuza mboga pia? Kwa sababu kumbuka tunaangalia kuku na bustani. Kwenye kuuza mboga ni hivyo hivyo. Watu wanahangaika kwa sababu wanauza bidhaa badala ya sifa ya bidhaa. Lakini namba mbili, wanategemea soko la jumla jumla. Hiyo ni tatizo lingine. Wanategemea soko la jumla jumla. Soko la jumla jumla maana yake nini? Soko ambalo kila mtu anauza. Huwezi kufanikiwa. Lakini pia hakuna mfumo wa wateja wa kudumu. Ukishakuwa huna mfumo wa wateja wa kudumu, ni ngumu sana kuweza kufanya vizuri. Sasa kitu gani cha kufanya? Unaweza kufanyaje kuuza? Lakini pia hakuna kujiongeza. Hakuna kujiongeza. Hiyo pia ni tatizo lingine. Sasa sijui nifanyaje hapa, lakini naona sijui nifanyaje, lakini naona kama muda wangu ushaisha. Okay, waheshimiwa, mimi nafikiri mambo ni mengi ya kuzungumza, lakini muda uniukuta na mimi natakiwa nikaandae somo linalofuata. Ndio maana naumia kidogo kwamba nafanyaje, lakini jambo la msingi ni moja tu. Wacha nimalizie kile ambacho nilikuwa nimewaahidi kwa sababu nimefika hiyo idadi. Sikiliza. Hii ni point ya msingi ichukue.
Lakini wakati namalizia malizia, nitumie ujumbe kwenye WhatsApp sasa hivi hapa. Nitumie ujumbe kwenye WhatsApp. Lile zoezi langu liko wapi? Lile zoezi. Nisha confuse hapo kwa sababu mambo ni mengi sijafundisha na ile zoezi liko wapi? Ile zoezi liko wapi? Liko wapi? Liko wapi? Haya, sawa. Zoezi. Haya, nitumie zoezi sasa hivi hapa kwenye nambari ya 0761 825 808. Muda sio mrefu itakuwa kwenye screen yako. Niambie ni changamoto gani kubwa? No, sio changamoto. Hapa niambie kitu kizuri. Niambie mipango yako kuhusu soko. Niambie. Nategemea kupata watu wengi sana mnaniambia kuhusu hili. Nisipopata comment nyingi hapa nitajua sifuatiliwi na mtu. Niambie ni mikakati gani sasa hivi, mikakati gani sasa hivi utaitumia kuuza, okay, kushinda sokoni. Naomba nitumie neno hili. Mikakati gani utaitumia kushinda sokoni? Hebu niambie. Mikakati gani utaitumia kushinda sokoni? Nitumie ujumbe kwenye 0761 825 808. Nitafurahi sana kuona hiyo comment yako na nitakusaidia pia kukuboreshea, kwa sababu unaona hapa kuna vitu vingi ambavyo bado havijafundishwa. Hii somo lenu lilikuwa na peji 10, lakini nimefundisha peji kama 6 tu. Kuna 4 zote hazijafundishwa. Sasa labda nitakupa strategia kulingana na kile ambacho utakuwa umenitumia. Okay, nilichokuwa nataka kushare na nyinyi nikasema muandike comment zenu ni hivi. Siku zote ukiwa unadili na haya masoko, unatakiwa kuelewa unadili na mtu gani, na kila mtu ana sifa zake. Ukidili na mtu wa kipato kidogo, yani unataka kumuuzia mtu wa kipato kidogo, kitu cha kuzingatia ni hiki hapa. Mtu wa kipato kidogo huwa ananunua bidhaa. Kwa hiyo yeye akisikia bei ni ndogo atakuja, akisikia kuna bonus atakuja. Yaani akisikia kama, kwa sababu siku zote mentality ya mtu wa kipato kidogo, samahani kutumia hili neno lakini naomba nitumie ili mnielewe. No, naomba nisilitumie kwa sababu utaniharibia upepo hapa. Mentality ya mtu ambaye ananunua vitu vya bei ndogo ni kwamba kila siku anatamani akuwini wewe. Yaani yeye aonekane ndio ameshinda. Sasa ili ashinde anahitaji aone kama amenunua bidhaa nyingi kutoka kwako. Sasa hili ni soko la watu ambao wana kipato kidogo. Kwa kama unadili na soko la watu wa kipato kidogo, ndio maana sasa angalia cha ajabu. Nitakwambia mwishoni. Ngoja nielezee kwanza nilichokuelezea. Namba 2 ni soko la watu wa kipato cha kati. Watu wa kipato cha kati mara nyingi wanachonunua hawa mara nyingi wananunua kitu kinachoitwa ufahamu. Tunasema hivi, naomba sikize vizuri hapo, sio confused tena. Hawa watu wa kipato cha kati wananunua ufahamu. Tunasema wananunua, si nitumie lugha gani hapo mnielewe kwa haraka. Okay. Naomba kwanza niweke hawa watu wa kipato kikubwa alafu nitakuja kutofautisha hapo. Watu wa kipato kikubwa wananunua kitu kinachoitwa spidi. Umeona tofauti? Kwenye spidi wao wananunua muda, time. Sasa angalia tofauti. Huyu ananunua bidhaa wa kipato kidogo. Akisikia bidhaa zako ni ndogo, zinapunguzwa, sijui kitu gani, ndio mtaelewana hapo. Huyu mwenye kipato kidogo. Huyu mwenye kipato cha kati ananunua skills mara nyingi, anaita ufahamu. Yaani anataka kujua, lazima umpe logic ya bidhaa. Sikiliza point ya msingi kwenye mtu wa kipato cha kati. Unajua hii haina madawa, sijui, unajua imehudumia vizuri. Yaani anataka kununua reason ambazo zinahusika sana mambo ya ufahamu, kwa sababu kumbuka hawa watu wa kipato cha kati almost wanakuwa ni watu ambao wamesoma soma kidogo na nini. Kwa hiyo Wana tudadisi fulani hivi, yani nachokujaribu kutaka kukuambia. Kwa anakusikiliza lakini anaanza kupima pima kulingana na madata zake. Huyo mtu wa kipato kikubwa anataka pia kujua sababu, ila sio kipaumbele chake hasa. Yeye kipaumbele chake kikubwa ni kutaka kumuokolea muda, kwa sababu hana muda wa kufanya. Sasa angalia tofauti. Huyu ukimwambia mboga, nitakupatia mboga. Angalia sasa. Huyu ukimwambia nitakupatia mboga ya 1000 na nitakuongezea fungu moja bure, ni rahisi kununua. Huyu wa kipato kidogo. Huyu wa kipato cha kati, stori yake ni hii hapa. Sikiliza, mimi nazalisha mboga ambayo ni fresh, haina sumu na ni bora. Kwisha. Hahitaji kujua utamuongezea au vipi. Yaani sio sana mambo, yaani kwao sio sana. Angalia sasa huyu hapa. Huyu anasema hivi, ananunua speed na maana ni muda. Unamwambia sikiliza. Of course tunazalisha mboga ambayo ina ubora, haitumii madawa na tuna mayai pia ambayo yanafaa kwa watoto wadogo ambao wanaweza kutumia asubuhi kabla hawajaenda shule. Lakini kitu kingine cha pekee zaidi ambacho tunakifanya, tunawasaidia watu kuokoa muda kwa kuandalia mboga, lakini pia kuwafanyia delivery. Umesha win kwa huyu mtu wa kipato kikubwa. Lakini pia huyu ananunua speed na uhakika, uhakika. Naomba niongeze hapa. Unaweza sikiliza, ili tuwe na uhakika kwamba wewe ni mteja wetu, tunahakikisha tunafanya delivery, lakini tuna kitu kinaitwa subscription. Yaani tuna kitu ambacho unatakiwa uwe kwenye team, yaani uwe kwenye mfumo ambao tunajua matumizi yako kwa wiki ni kiasi gani. Mara nyingi hawa watu wanaokoa muda. Kwa hiyo wanachofanya, wanatafuta watu wa kuwasaidia kurahisisha kazi, kukatakata mboga, kupeleka, lakini pia kuwakumbusha kwamba mboga itapatikana Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kama unaweza ukalipia pesa, lakini si kazi yetu kufanya delivery. Au sisi tuna uhakika kwamba utapata. Hawana shida ya pesa kwa chochote. Naomba nirudie. Hawana shida na pesa. Wana shida na kuokolewa muda. Ndio maana unashangaa mboga hiyo hiyo ambayo inapatikana sokoni kwa shilingi 1000, wewe unauza shilingi 5000. Sasa sikiliza, unajua kitu kingine ambacho ni cha msingi. Soko la maskini, okay, soko la tajiri ni hao hapa namba 1. Soko la tajiri ni hao watu ambao wanatafuta bidhaa. Soko la mtu anayejitafuta, yani wewe ndio unaanza maisha, hauna nguvu ya mtaji, huna nguvu ya pesa, huna nguvu ya uzoefu. Usifanye kitu maskini ananunua. Usifanye kitu mtu akipata kidogo ananunua, atakusumbua kwa sababu yeye haridhiki. Yaani atasema bwana sijui sijapenda, ongezea kidogo, sijui nini, sijui kimekwenda, sijui ni nini, hataridhika. Focus na watu wanaotaka value, delivery, speed, muda, ufahamu. Watu wa kipato cha kati, watu wa kipato kikubwa. Ukiweza kufanya hivi, unaenda kuwa tajiri. Naposema utakuwa tajiri, sibahatishi. Naelewa ninachokufundisha. Kikubwa, simama kwenye nafasi yako, fanyia kazi mafundisho, utaona kitakachokutokea. Jipatie muda, mwaka mmoja, miwili, mitatu, lakini kaa kwenye mafundisho, fanyia kazi, nenda taratibu, fanya yale yanayokuelekeza. Rafiki yangu we, ni Bwana anifikie hapo na naamini umefanikiwa kufaidika. Maua, mmeelewa kweli? Haya, weka maua hapo kama umeelewa. Okay, jambo la msingi, mimi nikamilisha somo langu, tukajiandae kwa ajili ya somo linalofuata, la sita, kisha baada ya hapo tutaangalia kitu gani ambacho tutaendelea nacho. Lakini jambo la msingi ni moja, kama uko serious unatamani tukushike mkono hatua kwa hatua, tuna special program kwa watu ambao wanataka kuwa kweli matajiri, sio watu wanao pretend. Ni program ambayo itakusaidia jinsi ya kuanzisha miradi ya kuku, miradi ya bustani katika eneo lako dogo nyumbani, lakini pia tutakupa support kwenye mradi wa bustani miezi 5, kwenye mradi wa kuku mwaka mzima tutakuwa na wewe. Lakini tuna community ya watu ambao uko serious, watu ambao na wenyewe wanafanya kama wewe. Tutakupa nafasi ya wewe kuwa kwenye hiyo jukwaa na kucelebrate nao. Lakini pia tutakupatia vitendea kazi, vitu ambavyo vitakusaidia na wewe uanzishe bustani katika eneo dogo, lakini pia namna gani unaweza kukua. Rafiki yangu, tunafahamu gharama ya program sio ndogo, lakini tumetoa special offer kwa wale ambao mko serious. Kuna option mbili. Option ya kwanza, tutumie ujumbe kwenye WhatsApp ambao ni 0761 825 808. Andika neno offer, utapewa utaratibu. Kama uliwahi kupitia ofa yetu, nenda kakague tena ile ofa, tumerudisha, tumeongeza muda wa ofa. Kakague pale, angalia masaa yamebaki mangapi, chukua hatua. Ila tunakupa fursa hii hapa ambayo ndio fursa adimu. Hizi PDF ambazo tunafundisha hapa ni masomo ambayo hayaishi. Kama uko serious unataka haya masomo uyapate katika package, yatakuwa masomo matano, yani itakuwa ebook tano, kila moja ni shilingi 12,000. Tumetoa ofa ya kulipia badala ya 12,000 ulipe shilingi, okay, 12,000 mara tano ni 60,000. Badala ya kulipa 60,000 ulipe 50,000. Sasa ukilipa ile 50,000 unakuwa umeanza kulipia bei ya program ambayo utaitaka kule ndani. Hiyo ndio siri ambayo hamjui. Sasa manake kwanza unakuwa umeshikilia ile ofa, lakini pia unakuwa una guarantee au una uhakika sasa wa kwenda hatua inayofuata. Unafanyaje sasa? Lipia hiyo shilingi 50,000 kama uko interested. Tutumia tu ujumbe kwenye namba hapa 0761 825, jieleze kwamba unataka kuanzia wapi. Pitia ofa au jieleze tu, tutakusikiliza. Kama kuna sehemu yote hujaelewa, tuma ujumbe kwenye namba 0761 825 808, tukusaidie, tukushike mkono, tuhakikishe haya ambayo tunaongea yanafika. Wewe sio wa kwanza. Ukipitia utaratibu wa hiyo program utaona jinsi ambavyo tumewasaidia watu. Watu wanavuna mayai. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa ametoka, alikuwa ameajiriwa, akaamua kuingia kwenye ufugaji wa kuku. Akachukua kuku 200. Alipochukua kuku 200, hasa kwa sababu alikuwa ni mgeni kwenye ufugaji, akachukua kuku 200 wa wiki tatu. Baada ya miezi nafikiri mitatu minne, wakafa wengi, akabaki kuku mmoja. Siku moja akasikia tangazo kutoka kwenye redio, akaja kwenye programu yetu. Alipokuja alianza mradi, anafanya, anatotolesha, anazalisha majogoo mpaka aliweza kufanikiwa kumlipia mtoto wake ada ya chuo. Anaitwa Edes. Tuna mama mmoja anaitwa Kazoya. Huyu ni mtu ambaye anatengeneza 30,000 mpaka 70,000 kwa siku kupitia bustani. Sijui tukwambiaje. Kwa hiyo sio kwamba tunazungumzia stories. Unajua kuna saa ile unaweza hawa jamani washawishi tu. Ukipitia kwenye mitandao unasikia hao ni motivation speaker. Motivation speaker. Sijui unaelewa nini kuhusu motivation speaker, lakini tunakuambia kitu ambacho ni realities. Tunakuambia maisha ambayo yapo. Ni wewe tu kuamua kwamba nimeamua kuwa serious, hizi ndio hatua nataka nizichukue. Kama uko serious kweli kweli, tutumie neno offer kwenye neno ambayo nimekutajia 0761 825 808. Tuanze safari. Njoo jieleze kwamba mwalimu, naomba unisaidie, naomba tuanzie wapi. Nitakusikiliza na nitakuonyesha kitu gani ambacho unaweza ukafanya. Otherwise, mimi nawatakia wakati mzuri. Hongereni sana kwa mapambano. Huku anasema nini huku jamani kwa haraka haraka? Huyu anasema asante sana kwa masomo mazuri. Haya, asante. Haya, maua ni mengi. Nimepata madini mazuri sana, safi sana. Nataka kufundisha, nafikiri ni wale watu ambao kwa nani. Haya, na wewe uliopo Marekani huko, anza program chapchapu. Anza program tuweze kufanya mapinduzi. Haya, huyu anasema tunakupata vizuri sana, safi sana. Asante mwalimu sana, safi sana. Haya, mimi niwatakia wakati mzuri. Tukutane katika kipindi kijacho. Kipindi kijacho amazing. Kipindi kijacho, all the best. Jambo la msingi ni moja tu, hakikisha unamwalika mtu mwingine. Instagram Profitable Farm, YouTube Profitable Farm TZ. Aweze naye kufuatilia, usiwe mchoyo, mwambie na mtu mwingine pia aweze kufuatilia masomo. Huwezi kujua nani anaweza kuwa sababu ya baraka zako kesho. Mpe ujumbe, mpe taarifa, na yeye asikae mahali na chatichati tu wakati kuna masomo yanaendelea kwenye mtandao. Otherwise, enjoy.